Na desturi ya kushukuru kwa chochote, Allah anayo desturi ya kukuzidishia chochote katika mali yako, katika afya yako, katika familia yako na katika shughuli zako zote. Kwa sababu tu ya kuwa na tabia ya kushukuru, Allah
Ahidi atakuzidishia mambo mengi sana. Wala in kafartum, lakini ukiwa na tabia ya kutokushukuru, unakufuru kila ambacho kiko mbele yako, inna adhabi la shadid, sana.
usijali.
Hakika Allah amesema adhabu yake pia nayo ni kali, chungu, yenye kuumiza. Kwa hiyo tuchague kati ya mambo mawili, kushukuru tuzidishiwe, ama tusishukuru tupunguziwe.
Bila shaka kwa mwenye akili atakuwa na desturi ya kushukuru ili aongezee, kwa sababu sisi binadamu tunayo mapungufu mengi sana, tunahitaji sana kuongezewa mambo katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo nitataja ndani ya kisimamo hichi ibada, tena katika ibada kubwa sana na ya juu na ni nyepesi, lakini vile vile pia ni tukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala, zindukeni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada hiyo ambayo wengi tumeghafilika nayo ni dhikrullah, ibada ya utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajo, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada min ajalli libadat, ni ibada kubwa kuliko ibada nyingi ambazo tunazifikiria ambazo huwa anazifanya. Lakini hutuba yetu ya leo kwa anwani hiyo tutaigawanya katika vipengele vitatu. Nukta ya kwanza tutazungumza fadlu dhikrullah walhathu alayhi fil Qur'ani was sunna, fadhila ya mtu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi ilivyotajwa kwenye Qur'ani na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-unsuru thani, nukta ya pili, aqsamu dhikru wa anwa'uhu, aina mbalimbali za dhikri ambazo binadamu inatakiwa aweze kuzitaja muda wote. Lakini al-unsuru thalithu, nukta ya tatu, thamaratun wa fawaidu dhikrullahi ta'ala fi dunya wal akhirah, matunda output ya mtu kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani anapata nini na kesho akhera atapata nini. Ndugu zangu katika imani, dhikri ina output nzuri sana. Ukiishi katika maisha ya dhikri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunawirisha, atakuinua, atakuweka, atakuhifadhi hapa duniani na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul fi surati al-Ahzab, Allah mtukufu anasema kunukuu hili la dhikri katika suratul Ahzab aya nambari 41 na 42, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni sana Allah utajo uliokuwa mwingi sana. Katika ibada ya dhikri Allah ameleta kila aya iliyokuja kwamba suala la kumtaja Allah iwe kwa wingi na hakuna limit. Lakini ibada zetu zingine zote tumewekewa limit. Ibada ya swala hatujaambiwa swallu kathira, swalini sana, bali utaswali kwa wakati ukifika na kwa idadi ya rakaa kwa swala husika, huwezi kuzidisha wala huwezi kupunguza. Lakini ilipokuja amri ya dhikri, utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, udhkurullah, mnaamrishwa na Allah. Sasa wal amru yaqtadi alwujuba, sio suala tena la hiari. Udhkurullah fi'lu amri, muamrishaji ni Allah, anayeamrishwa ni muumini. Udhkurullah, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuweka nukta hapo, akasema dhikran kathira, utajo ulikuwa mwingi sana, kwa sababu utajo kwa hakika maisha yetu yote huko nje, kama ingekuwa tunatabiki utajo wa Allah tungemtaja kwa wingi sana, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabihu, na mumtukuze, mumsabihi Allah bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Panapokucha msabihi sana Allah, na panapochwea msabihi sana Allah. Hii ni moja ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuhusiana na dhikri, waqala jalla sha'nu, na vile vile Allah hakuishia hapo. Aya nyingine inayozungumza habari ya dhikri inapatikana katika Suratul Jumaa. Suratul Jumaa, na leo ni yaumul Jumaa, imetajwa sura maalum inayohusiana na mambo ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha qudiyatis salah, pindi swala mnapoimaliza au inapoisha, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi ya Allah. Maana yake tokeni hapo msikitini, nendeni huko nje. Huko nje mnakwenda kufanyaje? Wabtagu min fadlillah, nendeni kwenye ajira zenu, nendeni mkatafute riziki, nendeni mkapambane mpate riziki ya halali kutokana na jasho lenu. Kwa hiyo Uislamu umesisitiza watu baada ya kufanya ibada, hasatan ibada ya Ijumaa, watu watoke kwenda kutafuta fadhila, na fadhila hapo ni mali, fadhila ni kazi. Chochote utakachofanya huko nje ni kwa ajili ya kutafuta kiasi kitakachoweza kukupatia wewe luqmatul aish, uishi vizuri wewe na familia yako na ndugu zako wengine. Kwa hiyo amri hii Allah anasema baada tu ya kumaliza kuswali siku ya Ijumaa, tawanyikeni katika ardhi, na huko ardhini wabtagu min fadlillah, tafuteni fadhila za Allah. Sasa pamoja na kutafuta fadhila za Allah huko huko, msisahau jambo kubwa, wadhkurullah, na huko mumtaje Allah kathira. Aya inajirudia tena, huko mtakapokuwa uraiani, ofisini, shambani, bustanini, huko wadhkurullah kathiran, mtajeni sana Allah kwa wingi. Wadhkurullah kathiran la'allakum tuflihun.
Akipuuza hilo anaingizwa katika kundi la watu wanafiki, watu ambao
wanadhihirisha Uislamu wao wakiwa mbele za watu, lakini wanaficha ule ukafiri
na uovu wakiwa hawako
mbele za watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kwa mtu ambaye hamtaji
Allah kwa wingi? Allah subhanahu wa ta'ala
katika Sura An-Nisa'i aya nambari 142 anasema, innal munafiqin, hakika ya watu wenye sifa ya unafiki, yukhadi'una Allah, wana tabia ya kumdanganya Allah,
yaani wanapokuwa na watu wenzao na wao wanajifanya kuwa ni wao, na watu wanajifanya kwamba na wenyewe ni wacha Mungu, lakini wa idha khalau ila shayatinihim, wanaporudi vyao kwa marafiki wao, huko tena wanakwenda kufanya mambo
kwenye vizimba tofauti na yale walikuwa wakiyafanya
juu ya imani yao. Sasa Allah amekataa hilo, anasema innal munafiqin yukhadi'una Allah, hakika ya wanafiki wana tabia ya kumdanganya Allah, wa huwa khadi'uhum, lakini kwa sababu Allah anawafahamu kabla hata hawajazaliwa, Allah sasa na yeye anawaachia katika huo udanganyifu wao, lakini udanganyifu mkubwa Allah naye pia anawaachia, anawapuuza, anasema haumdanganyi chochote. Utamdanganya nani? Na wakati unayemdanganya ndio anayekupa riziki, ndio anayekupa uhai, ndio anayekufanya ukasimama hivyo ulivyo. Huwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sifa za wanafiki, wa idha qamu ila sala qamu kusala, na wanaposimama kwa ajili ya kuswali wanaswali utafikiria wameshikiwa Mungu, wanaswali kwa uvivu, wanaswali kama wamelazimishwa, na pale
vile inapotokea hakuna anayemuona ndo haswali kabisa.
Sifa za wanafiki, wa idha qamu ila sala qamu kusala yurauna nnasa, wanaswali kwa kuwaonyesha watu, wasifiwe na watu, wapongezwe na watu.
Lakini sifa za wanafiki, wala yadhkuruna Allah mahalu shahid, yadhkuruna Allah illa qalila,
wala na hawamtaji kabisa
Allah isipokuwa kidogo mno. Yaani mtu mnafiki hamtaji kabisa Allah. Tunamwomba Allah
subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hao wanafiki. Ndugu zangu katika imani,
Taka kuamini kwamba maisha yetu sisi tunatakiwa tuishi maisha ya Kiislamu 100%, na pale aliposema udkhulu fi silmi kafa, ingia kwenye Uislamu jumla
bila kuchagua hili nalitaka, hili sitaki. Maisha yetu yametawaliwa na dhikri.
Angalia pale ulipoamka asubuhi, je, ulimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ulitamka maneno ya dhikri, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana
wa ilayhi nushur. Hii ni dhikri Baada tu ya kuamka. Ni nani kati ya mimi na wewe ambaye leo amekumbuka
Dhikri hiyo baada ya kuamka? Basi kama tunaghafilika, elewa kwamba hata baada ya kuamka umewekewa
utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, umtaje na kumshukuru Allah kwa kitendo kikubwa cha kurudishiwa roho yako. Ni maelekezo haya umepewa.
Lakini sio hilo tu, umeingia bafuni baada ya kuamka, kule bafuni hujaachiwa tuingie hivi holela, kule utaingia kwa dhikrullah, utaingia kwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bila shaka baada ya kuamka tuliingia bafuni kama sio msalani, kule haujaachiwa ukae bure bila dhikri, lazima useme dhikri, umkumbuke Na hakuna alobaki msalani.
Allah katika hilo.
Baada ya kutoka nako pia uliambiwa ulete dhikri, ghufranaka, umetakasika ya Allah, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha
wa afani. Nakushukuru Allah. Kwani wangapi wanatembea na bleda ya mkojo pembeni ya ubavu wake? Wewe umekwenda kwa haja ndogo, umeimaliza bila kero yoyote.
Mshukuru Allah katika hilo. Je, ukigoma kutoka ungefanyaje? Unamtaja Allah hata baada ya kutoka msalani. Katika sisi lazima alioga, alipotoka alivaa nguo, hujaachwa katika kuvaa nguo pia, iwe ni mpya au ya zamani, unavaa nguo unasema alhamdulillah alladhi kasani hadha thawb
wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa.
Namshukuru Allah
kwa kuweza kunipa hizi nguo sasa nazivaa
na amenivalisha mimi bila mimi kuwa na nguvu yoyote.
Kwani wangapi
wana nguo wameshindwa kuzivaa? Hiyo ni dhikri ya kuvaa nguo. Maisha yetu yote yametawaliwa na dhikri. Nani anakumbuka haya? Tunakumbushana siku ya Ijumaa,
ikiwa tumeghafilika,
maisha yetu ya dini ya Kiislamu yote yamejaa dhikri. Tayib, umekabidhiwa sasa pale sitting room, umekaa kwa ajili ya kupata istiftaha, umeletewa chai na chapati ya kuchoma. Kabla ya hapo ya kunywa chochote, umeambiwa umdhukuru Allah kwa kusema bismillah.
Unaanza kumdhukuru Allah kwa kutaja ili kile chakula na kinywaji
unachokunywa
kiweze kwenda kufanya kazi vizuri mwilini mwako,
na huku ndiko kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum, mkinishukuru, mkiwa na desturi ya kushukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni afya zenu,
nitazidisha mengi katika maisha yenu. Baada ya kumaliza kula kinywaji chako na sambusa zako, hujaachwa hivi hivi, dhikri inaendelea.
Unasema alhamdulillah alladhi razaqani, alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ninamshukuru Allah aliyeniruzuku kinywaji hichi pasi na jasho langu wala nguvu yangu. Kuna watu wana nguvu, kuna watu wana fedha, lakini hawakuweza kunywa chai kama nilivyokunywa mimi.
Namshukuru Allah.
Hiyo ni dhikri na ni ishara kwamba wewe una unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni nani baada ya hapo alibaki sebuleni? Bila shaka unatoka kwenda kazini. Ukitoka kwenda kazini unatumia kipando gani? Ikiwa unatumia baiskeli, unatumia bodaboda, unatumia bajaji, unatumia gari lako la kwenda kazini, pale pia umeambiwa usimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwambia Allah, unapopanda baiskeli yako au bajaji yako, unapoinua tu mguu kupanda, unasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa, subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Namshukuru Allah ametudhalilishia hivi vipando, na sisi hatukuwa na njia ya kuweza kujikontrol wenyewe. Ni vipando vingapi watu wamepanda vikawavunja miguu, vikawavunja shingo, na wengine waliondoka duniani. Usisahau dhikri ya kupanda kipando chako unapoenda sehemu yote. Haya ni maelekezo ya dini yetu. Ndio pale tunaporudi kwenye Qur'an aliposema Allah,
ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni sana Allah katika maisha yenu huko. Haina maana
ukae chini ya mti wewe ni Allah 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 au subhanallah. Zile dhikri zina sehemu zake.
Maanake ukiona kitu cha
kumudhi Allah huko nje, umtaje Allah kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimwona kitu cha kumtukuza Allah useme Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiona kitu cha kustaajabisha useme Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hiyo ndio dhikran kathira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu, tumesimama kwa ajili ya hotuba ya pili na anwani ya hotuba yetu ni ile fadlu dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira. Hatuna sababu ya kutokuyasema haya kwa sababu Qur'ani imejaa aya nyingi sana inayozungumzia habari ya kumtaja yeye kwa wingi, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kwa wingi sana. Miongoni mwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi hii ya Darda ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, nikuelezeni amali zenu zilizokuwa bora kabisa mkizifanya, wa ardhaha inda malikikum, na ambazo mfalme wenu Allah anaziridhia sana hizo amali, wa arfa'iha fi darajatikum, na hiyo amali zitakuinueni sana
waraka na waraka, wa min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqakum, na ni bora kuliko kukutana na maadui zenu mkapigana nao mpaka mkawashinda na wao pia mkawashinda,
yaani kwamba hiyo ni jihadi. Qalu, masahaba walipoambiwa namna hiyo, ni amali gani bora hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka atuambie?
Wama dhalika wama dhaka ya Rasulullah, ni ipi hiyo amali iliyokuwa nzuri namna hiyo? Ni nzuri,
inamuinua mtu, Allah anairidhia, inampandisha mtu cheo, lakini ni bora kuliko mtu kutoa dhahabu akampatia mwenzake au kutoa dola akampatia mwenzake. Masahaba kawaida walikuwa na tabia ya kuuliza, twambie ya Rasulullah, ili tuifanye hiyo amali. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake akasema, dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ibada ya kumtaja Allah ndio ibada iliyoachiwa fursa pana kuliko ibada zingine zozote. Haina msimu, haina wakati, haina kibla, wala haihitaji udhu. Bukuratan wa asila, ni ibada imewekwa huru kwa yeyote. Ukiwa na janaba kuna dhikri we leta, ukiwa na hedhi mwanamke dhikri leta. Haihitaji uelekee kibla ndo uanze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ambayo haifungamani na sharti kama masharti ya ibada zingine. Fa mathalan, sharti ya swala lazima adhuhuri ifike ndio tuswali, isipofika hatutoswali. Lazima alasiri ifike ndio tuswali, isipofika hatuswali. Ibada ya funga ya Ramadhani lazima tusubiri mwezi wa Ramadhani, utakapofika ndio tunawajibika sisi kufunga, haujafika hatuwajibiki. Halikadhalika ibada ya hija mpaka msimu ufike, usipofika kila mtu aendelee na mambo yake. Lakini ibada ya dhikri ni kwa yeyote wakati wowote. Ukiwa msafiri utaleta dhikri, ukiwa utaleta dhikri, ukiwa mgonjwa na ukiwa mzima, ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa. Ndugu zangu katika imani, ibada ya dhikri ni ibada kubwa na Allah anaifurahia. Tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Atatibu maradhi yetu, atatibu maisha yetu, atatibu mustakbal wa watoto wetu baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza baadhi ya mambo ambayo huwezi ukategemea kama semina hiyo pia aweza kapewa mtu. Mfano akaelekeza, kwa sababu mtu anataka apate maisha na mwezi,
inatakiwa aitaje pale kila mmoja kwa mwenzake. Siishi tu maisha kwa sababu nataka mtengeneze generation mpya itakayomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siku ya kwanza unapokutana na bwana harusi au bibi harusi, mshike nywele zake za utosi bi harusi, alafu unamwombea dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha 'alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha 'alayha. Hii ni dhikri ya first time kukutana na mwana wa kike unamwombea dua. Safari yenu inawezekana ikachukua miaka 60. Bila shaka bila kuombeana dua mnaweza mkapata kizazi ambacho kitakuja kuwa ni taabu kwenu nyinyi. Hayo inawezekana uliyafanya, alhamdulillah, bibi neema, na inawezekana hujayafanya siku ya kuoa kwako, inabidi ukalipe kadha toka Ijumaa hapa nenda nyumbani. Kumbe ugomvi ndani ya nyumba hauishi kwa sababu siku ya kwanza hamkuombeana dua. Nenda kamshike mke wako huko siku, alafu unamwambia Allahumma inni as'aluka khairaha, naomba kheri za
mwanamke huyu, wa khaira ma jabaltaha alaiha, na kheri ya kile ambacho umemuumbia, wa a'udhu bika min sharriha, na uniepushe na shari na fitina za kiumbe huyu, wa sharra ma jabaltaha alaiha, na ile shari ambayo umeumbiwa nayo. Ukiomba hivyo, Allah anaondoa ile shari kwenye maisha na analeta baraka kwenye maisha yenu. Lakini kwa sababu naamini ulisahau, nenda sasa, ikiwa ni deni kwako wewe, uone maisha kama hayatobadilika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na dhikri. Mpaka wakati wa kutaka kupata watoto, Mtume akaelekeza
uombe dhikri maalum kwa kusema bismillah, Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Watoto hawa saa nyingine tunawapiga bakora, lakini hawasikii. Kumbe wewe baba hukuleta dhikri hiyo wakati wa ibada maalum. Ahibati fillah, Uislamu uko open, Uislamu uko wazi. Leta dhikri sehemu zote na Allah atatengeneza mustakbali wa maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nafis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika ya dhal jalali wal ikram. Ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan wa ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum was'aluhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ndugu zangu, naomba utulivu ambao upo tutulie hivi na matangazo muhimu sana leo. Kwanza, Sheikh ambaye ametusalisha ni mdogo wetu, ni Sheikh Adam. Yeye ametoka Uingereza, yuko Leicester kule katika mji wa Leicester, na kule ni imam. Ni mdogo wangu mimi, lakini ni mdogo wake Sheikh Ismail wa Rujewa. Yani mimi na wao ni mtoto wa mjomba na shangazi. Baba yangu, mama yangu na baba yao walifuatana. Kwa Sheikh Ismail wa Rujewa ambaye tulimwombea dua wiki iliyopita, bado hali yake sio nzuri ya kuridhisha. Kwa Sheikh Adam kaja kumuona ndugu yake. Kwa leo alikuja kwangu toka jana, kwa hiyo tumepata baraka alhamdulillah. Katusalisha vizuri alhamdulillah, kama mmesikia kisomo chake yuko vizuri kabisa. Lakini la pili, tuendelee kumwombea dua Sheikh Ismail, tuendelee kumwombea baada ya tangazo ambalo tutatoa hivi sasa. Khutba ya Ijumaa kila mmoja akaisikia fadhila kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhila ya dhikri na amani, kila mmoja anazielewa na kila mmoja leo amezisikia.
Lakini kubwa nataka niwatangazie leo ndugu zangu, tumepata bahati katika msikiti huu, imamu wetu wa msikiti Ustadh Ibrahim Omar Bombo ana safari ya kwenda hija inshallah. Kwa sisi wote jukumu letu kumwombea dua, kwa sababu safari ya hija kama mnavyojua ni ya muda mfupi, lakini mambo yake ni mengi. Kwa hivyo akimjalia inshallah siku ya Jumatano au Alhamisi ataondoka hapa kwenda Dar es Salaam. Semina ndio safari ya jumla hiyo. Kwa hiyo tumepata bahati hiyo inshallah, kama kiongozi wetu wa msikiti anaondoka, kwa jukumu letu Waislamu kumfanyia dua na kumwombea. Lakini vile vile itapendeza kwa kila mmoja wetu akipata nafasi katika siku mbili tatu hizi, basi kumshika mkono, kwa sababu huko anakokwenda naye atakwenda kuombea dua. Sasa na dua bure bure haiendi. Na wewe kama unataka kuombea dua kule Maka, basi unamwaga vizuri Shekh Ibrahim akienda kule, endelee kukumbuka kwamba na dua ziende vizuri inshallah, kwa sababu ni wajibu wetu, ni kiongozi wetu. Amekuwa anatusalisha muda wote, hutuba zake za Ijumaa kila mmoja anazijua, na ni kiongozi wetu tunamtambua kila mmoja umahiri wake. Kwa hiyo anapoondoka na sisi kuachana huko anakokwenda hatujui ya Mwenyezi Mungu, anaweza akarudi, pengine kama ndo safari yake kwenda peponi moja kwa moja kupitia Maka, lakini Mwenyezi Mungu amrejeshe kwa salama inshallah, tuje tuonaye pamoja. Kwa maana hiyo basi inshallah kuanzia Ijumaa wiki ijayo Ustadh Ibrahim hatakuwa naye, atakuwa ameanza safari. Lakini vile vile katika salati ya Eid al-Hajj hatakuwa naye, kwa sababu siku ya Eid al-Hajj ndio siku ambayo watakuwa kule katika ibada za mambo ya hija. Kwa inshallah nilikuwa naomba hili ni waarifu kama mwenyekiti wa msikiti, mlipokee lakini mlifanyie kazi. Hatusemi ulete saizi hapa, wewe mwenyewe mpata Ustadh Ibrahim unamfahamu na unafahamu ofisi yake, atakuwepo leo kesho. Basi inshallah wewe unapata wasaa, si vibaya, sababu tunaona katika njia ya kheri, wewe ndio sadaka yako Mwenyezi Mungu akaipokea ikafanya jambo kubwa zaidi. Yeye hataki sadaka, hataki, anakwenda kujikamilisha, lakini hapana, mimi nasema hapana, kwa sababu sisi Waislamu wa msikiti ni wajibu wetu, wewe ni kiongozi wetu. Kwa hiyo kushika mkono ni wajibu wetu. Kwa hiyo usikatae, kwa sababu kila mmoja unavyonyoosha mkono naye pengine anakuwa anakuombea kitu, basi Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi katika safari yako. Kuna wazee wako, kuna vijana wenzio, kuna wadogo zako, basi kila mmoja inshallah tufanye dua hiyo. Baada ya kusema inshallah, naamini kila mmoja atakuwa amefurahia jambo hili. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, lakini vile vile tusahau kumwombea Sheikh wetu Sheikh Ismail, tufanye dua maalum, sababu Sheikh Ismail naye ni kiongozi wetu, ni Sheikh wa wilaya Mbarali, lakini bado anasumbuliwa na maradhi. Tumwombee Mwenyezi Mungu inshallah naye amfanyie wepesi. Sasa anatakiwa kusafiri tena kwenda India kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu yake. Kwa hiyo yuko katika maandalizi. Kwa inshallah tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi wa safari yake, na Mungu amfanyie wepesi katika kile ambacho kinatakiwa ili safari yake iwezekane inshallah. Ustaz, tuombe dua bwana. Alhaji. Advance au sio?
وذنبا مغفور وتجارة لن تبور. اللهم إن الضعفاء فقونا، اللهم إننا الضعفاء فقونا، اللهم إننا الضعفاء فقونا.
Amin.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لنا حوائجنا ربنا فاقض حوائجنا.
Amin.
اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض. اللهم أخونا وإمامنا وشيخنا الفاضل إسماعيل عبد الله هو مريض وأنت تعلم بمرضه. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم لا تدع له ألما ولا سقما ولا مرضا لأخينا هذا ولجميع المسلمين والمسلمات. لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.
Alhamdulillah,